Wikendi iliyomalizika, bondia Hassan Mwakinyo ambaye anajiandaa na pambano lake dhidi ya bondia kutoka nchini Marekani Peter Dobson. Pambano hilo litafanyika huko visiwani Zanzibar Desemba 30 katika uwanja wa Mao Zedong. Alieleza masikitiko yake kwa kile ambacho anachodai mabondia wa Zanzibar wameandika barua wakidai kwamba hiyo ni fursa ya Wazanzibari na sio ya Watanzania bara. Kumbuka pambano la Hassan Mwakinyo na Marekani Peter Dobson la kugombania mkanda wa WBC International Super Welter litafanyika katika visiwa hivyo vya Zanzibar. Na Mwakinyo aliandika kupitia katika Insta story pamoja na Twitter, baada ya miaka mingi kupita, nimekuwa mstari wa mbele sana kuipambania boxing ya Zanzibar mpaka kufanikiwa kupata ridhaa kupitia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na baraza lake kupata kibali cha kufanya fighting. Ajabu ni kwamba boksa wa Zanzibar wasiona ukubwa wa hili jambo wameandika barua wakidai ni fursa yao Wazanzibari na sio watu wa Tanzania bara, so hawataki tujihusishe nao. Na sasa sijui ikisemwa kuwa kuna muungano uliopo kati yetu, muungano huo unaunganisha kitu gani? Anyway, kila la heri mabingwa, aliandika bondia Hassan Mwakinyo. Sasa viongozi wa michezo huko visiwani Zanzibar wamejibu swala hilo, na hapa na kukutanisha na mmoja ya wadau wa michezo, lakini pia huyu ni kamishna wa michezo huko visiwani Zanzibar anayefahamika kwa jina la Amir Mohamed Makame. Yeye amezungumza zaidi kuhusiana na sakata hilo, na amezungumza hayo alipozungumza na millardayo.com. Niseme tu nitoe big shout out kwa millardayo.com kwa interview hii ambayo wamefanya na kiongozi huyo huko visiwani Zanzibar.
Kwa sasa tutafuatilia na tukijua, na yeye kama ana ushahidi Hassan Mwakinyo wa hiyo barua atuletee sisi, tutamkamata huyo ambaye kaandika barua hiyo, kafanya kwa sheria ipi au kwa kanuni gani? Kwa sababu jambo ambalo likalizungumza ni zito, ni swala la kibaguzi, si swala ambalo sisi tunataka. Sisi ni wamoja wa Tanzania na nchi yetu moja na fahamu yetu kwa pamoja. Na sisi wenyewe tumetoka, tumekwambieni hapa, tumekwenda bara kwa ajili ya kwenda kujifunza kwa wenzetu. Sasa leo unakuja kusema kwamba Zanzibar hivi na hapana, huu ni ubaguzi, na sasa serikali hatutonyamazia. Kwa hiyo kama kuna ushahidi sisi tuletee, lakini so far hatujui kama kuna ushahidi huo wala mtu ambaye kafanya hicho. Kwanza itakuwa ni swala la kujua hatua iliyofikiwa katika uanzishwaji au uchezwaji wa michezo hii au mchezo huu wa ngumi, lakini upande wa pili tutatoa kauli kutokana na habari au taarifa ambazo zimerushwa kwenye mitandao kupitia social media ya bondia Hassan Mwakinyo, lakini pia ikarushwa tena na katika akaunti ya Instagram, akaunti ya Millard Ayo. Kwa hiyo tutatoa kauli ya serikali kuhusiana na kadhia ile. Bila kupoteza muda, mimi nitaanza kuzungumzia background ya mchezo huu. Kwa ufupi ni kwamba Zanzibar zaidi ya miaka 50 mchezo wa ngumi ulikuwa umezuiliwa na Mheshimiwa Rais wa kwanza marehemu Mzee Abeid Amani Karume alizuia kwa sababu zake, na kwa sababu ukiziangalia kwa msingi baada ya utafiti tuliofanya na kuhoji walikuwepo enzi hizo, akiwemo mjane wake, ni kwamba alizuia kutokana na usalama. Watu walikuwa wakicheza mchezo huu bila kufuata taratibu za kiusalama. Kwa hiyo aliona ilikuwa ni busara kuzuia. Lakini kuanzia mwaka jana jambo hili likarejeshwa tena katika Baraza la Wawakilishi, na sisi kama wizara tukatakiwa tufanye utafiti wa kuhoji, je, Wazanzibari wanataka mchezo wa ngumi au michezo ya ngumi iwepo au la. Na utafiti huo mimi nilikuwa ndio kiongozi wa kufanya utafiti ule. Tulifanya na tukapata matokeo ambayo watu wengi walisema wanataka. Asilimia 63 ya wananchi wa Zanzibar walisema wanataka mchezo huu uchezwe. Baada ya hapo tukafanya vitu mbalimbali, tutazungumza na vyombo vya habari mbalimbali kwa TV na redio kuongezea zile taarifa watu wajue ni nini hasa huu mchezo na athari zake na faida zake. Tulifanya hivyo pia, tukafanya na makongamano ya wazi na watu wakatoa mawazo yao, na wengi walitaka vile vile kwamba mchezo uchezwe. Kwa hiyo serikali baada ya hayo na ushahidi mwingine ambao walitaka, basi ilikubali moja kwa moja kwamba michezo iruhusiwe. Kwa hiyo katazo lile likapitishwa na serikali, ikaamrika kwamba mchezo hii sasa ruhusa kuchezwa. Lakini hilo moja. Lakini la pili ni kwamba unaporuhusu michezo hii I mean, kauli ni kitu kimoja, lakini kuruhusiwa kuchezwa ni swala la pili. Kauli ilifuta ile kauli tu kwamba hichi kitu hakipo, basi sasa kiwepo. Lakini ile kusema hivyo haina maana kwamba sasa watu waanze kucheza, kwa sababu serikali ina chombo chake ambacho ni Baraza la Taifa la Michezo, ina sheria yake, ina kanuni zake za mdarajisi. Kwa hiyo sisi tunaangalia sheria, tunaangalia na kanuni. Na mchezo huu ulivyopitishwa, kuna vitu vingi ambavyo serikali iliviagiza vifanyike kabla ya mchezo huu kuruhusiwa kuchezwa, ikiwemo vitu vya usalama, mafunzo ya mchezo huu, miundombinu ya mchezo huu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sisi lazima tufuate maagizo tuliopewa na serikali ili mchezo huu uchezwe.
Hatuwezi kuandaa mapambano kama yale na bila ya chombo ambacho kinashughulikia michezo hapa Zanzibar kuwa na taarifa. Lakini sio hivyo tu, hata idara ya michezo inaongozwa na kamishna wao ambao wako na viwanja. Kiwanja kilichotakiwa kutumika ni uwanja wa Mau, lakini wao pia hawana taarifa ya pambano lile. Kwa hiyo tukaona hili limekiuka utaratibu na tukalizuia. Lakini hawakusita, wakaenda wakatuandikia kamisheni ya ngumi Tanzania, ngumi za kulipwa. Walituandikia barua kutupa taarifa kwamba wamewaruhusu, lakini kutokana na ufanyaji kazi wetu sisi pamoja na Baraza la Taifa la Michezo Tanzania BMT, tuliweza kulizungumzia hili pambano na tukaona jinsi gani utaratibu ambao umekiukwa, kwa sababu kwa mamlaka za kisheria hapa Zanzibar, vyama na mashirikisho hata kamisheni zote ambazo zimekuwa zimesajiliwa hapa Zanzibar ndio zenye mamlaka ya kufanya mashindano na matamasha na vitu vingine vya kuhusiana na michezo. Lakini ile kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, wao wamesajiliwa kwa Baraza la Michezo Tanzania. Kwa hiyo hakuna mamlaka ambayo inawaruhusu wao kuja kufanya mapambano huku Zanzibar. Sasa kutokana na lile na mahusiano yetu mazuri ambayo tunafanya kazi vizuri kabisa na Baraza la Michezo la Tanzania kule Tanzania bara, tumeweza kuwazuia na tukakutana nao, walikuja hapa tukawaeleza dhamira yetu na tukafahamiana vizuri kwamba kwa sasa walipeleke mbele na sio kulizuia lile pambano. Tulikubaliana walisogeze mbele ili kupisha muda huu wa uongozi, na watakapokuwa tayari basi watakaa chini pamoja na uongozi wa kamisheni ya kushughulikia ngumi za kulipwa hapa Zanzibar ili waweze kuliandaa pambano hilo. Lakini cha kushangaza sana na kwa kweli si jambo zuri ambalo limefanywa na bondia Hassan Mwakinyo la kwenda kwenye mitandao na kusema kwamba Zanzibar mabondia wamekataa kushirikiana na mabondia kutoka bara, na amesikitika kwamba kutakuwa na ubaguzi kutokana na Tanzania yetu ni moja. Hili napenda kulikanusha sana kwa sababu mwenye mamlaka kwa sasa, kwa vile hakuna kamisheni wala shirikisho lolote, hakuna chombo kinachoshughulikia ngumi. Kwa sasa michezo iko chini ya Baraza la Michezo. Hili suala la mchezo wa ngumi liko chini ya Baraza la Michezo na la Taifa la Michezo Zanzibar, lakini na idara ya michezo ndio iliyoshughulikia katika mchakato wote wa kulianzisha jambo hili. Kwa hiyo mwenye kauli ya kueleza lolote katika mambo haya ni sisi ambao tunasimamia michezo kwa upande wa huku Zanzibar. Sasa sina hakika kama ipo hiyo barua au hamna, lakini ni jambo ambalo kwa kweli limetusikitisha sana, kwa sababu kutokana na muungano wetu na nchi yetu moja, kueleza vitu kama vile basi inakuwa inaleta sitofahamu kabisa. Hakuna jambo kama hilo ambalo limetokea. Pambano lilohusika na wao tumelisogeza mbele na sio kulifuta. Na sababu zilizotuanika kamishna alizungumza, lakini hata na mimi nimezieleza. Lakini isitoshe ni kwamba tulipozungumza na promoter alipokuja kutuona, tulimsifia tukamwambia hakuna hili pambano loliandaa ni pambano zuri na ni jambo ambalo lastahiki kuwa ni la ufunguzi wa ngumi hapa Zanzibar.
Sasa nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho amekizungumza kamishna huyo wa michezo huko visiwani Zanzibar? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi pia ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1newstz. Cha kufanya ni tuandikie jumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1newstz.